Kwa msichana, msichana ambaye unataka kuolewa, msichana ambaye umeshachumbiwa sasa, unatakiwa ujiandaje? Namba moja, tunza hali yako ya usafi na unadhifu. Msichana, piga mswaki na dawa ya meno. Ubaili utakuua ndugu yangu, mpaka dawa ya mswaki tu ununui nayo, unaombaomba hata kwenye kambi unaomba kila siku. Eh? Sema Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Hata jana niliomba dawa. Amen. Eti. Katoka kwake kashika na mswaki wake. Mpaka hata Vigo Doctor imekushinda. Umeshindwa kununua sensitive, lakini hata Vigo Doctor 2-5. Alafu ndio unaenda kuolewa. Yesu. Tujilie Yesu dawa jana tuliomba. Jambo la pili, tunza hali yako ya wanawali bikira mpaka utakapoolewa. Na ukisikia tatizo na janga la kanisa liko hapo. Hili ndio janga la kanisa. Nyakati tulizo nazo. Kijana kajitunza, kalipa na mali zote alizopangiwa kwetu, anajua naoa mwanamwali. Oh. Hapo sema sana baba. Asisemi sana, Roho Mtakatifu msimpangie. Kumbe ameoa bi mdogo. Amina. Jitunze kabisa kwa uaminifu. Kaa vizuri, jilinde kama mwanamwali. Heshima yako kwenye hiyo nyumba na ukoo unaoendea iko hapo. Kwenye nyumba utakayokwenda ukiwa bikira mwanamwali, utaheshimika mpaka uzee wako. Ukienda kwenye nyumba ulishaharibiwaga, utadharauliwa mpaka Yesu anarudi. Vijana wanauliza, mbona mshangilii vipi? Mkurugenzi, kuna midume jasiri mibishi humu ndani, ni vijana ulio nayo inawaambia wadada, mbona mshangilie hapo vipi? Sema amina. Jamani, hivi lakini mnanielewa? Unanielewa vizuri kabisa kabisa kabisa. Lakini jambo la tatu, uwe na tabia nzuri kwa watu wote. Uwe na tabia nzuri kwa watu wote. Mimi bwana, blaza yangu mmoja alioa mwanamke mchoyo. Siku hiyo mimi nimeenda kumsalimia. Wala mimi sikuwa na time ya kwenda kupiga misosi. Nimepita pale, yani ilikuwa hivi, labda niwape.